Aha, mimi nakukumbusha kusubscribe kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha kugusa alama kengele itakayojitokeza ili uturn on notification kwamba upate taarifa na uweze kupata kwa urahisi kabisa habari na matukio yanayopandishwa katika chaneli hii ya Abelvil TV. Kila weekend utakuwa upishani na simulizi za kusimua, lakini by the way hapa kuna stori za entertainment kama hizi na zile za michezo. Bwana, hii hapa ni Story Tips, uko na Abelvil GZ. Niko na hii hapa. Bwana Diamond Platnumz yeye ameweza kuachia kibao kipya ambacho kinakwenda kwa jina la Gidi. Ameachia video na vile vile ameachia audio ambao zinafanya vizuri katika digital platform zote, tukianza na YouTube na kadhalika. Sasa kibao hicho kimeonekana kinataka kumharibia connections hasa za kwenda Marekani. Yeye ameutoa kwa maana alilenga kwenda vizuri zaidi au kwenda juu au kuwasogelea zaidi hasa wa Marekani, lakini sasa kwa hii imeonekana inataka uharibie. Kivipi nataka uharibie? Hebu twende sawa. Anaandika pa Wakazi, Diamond ukiweza futa hiyo scene. Nilivyosikia wimbo wa Diamond Gidi nikajua ameuita hivyo sababu ya Wanaija, na honestly I feel like something Burna Boy would do. Ila nilivyoona video na kuona cowboy theme nikasema au ndio maana ni Gidi as in Gid up. All in all nikasema labda ni double entendre. Na kiukweli color palettes na video ni konyo sana. Kaika emoji fulani hivi ya kuweka vidole juu ile ya kukubali kinomanoma. Akaendelea kusema ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo. Hiyo bendera kwa Marekani ina historia ya kibaguzi na mtu yeyote anaitumia lazima awachefue Black Americans. Sijui ni nani alisuggest iwekwe, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunataka ku break through kimataifa, ila ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza kacha za watu na kuelewa vizuri, hasa pale ambapo tunaanza kuazima vitu vyao kwa kazi zetu. Tusije ingia cha kike. Diamond pasipo kudhamiria au kujua anaweza jikuta connection yake yote ya Marekani akaipoteza kwa kitu kidogo tu kama hicho kibendera. If possible anaweza edit the video au kuombea wasione na watie, maana frankly speaking market kubwa bado ni huku kwetu ambako hatujui wala hatujali. Ni ushauri tu, I'm just a messenger. Basi Wakazi ye akamaliza kwa kuandika kitu kama hicho hapo. Kuna huyu hapa anaitwa Chifu Mpalashi, ye akaandika mweleweshe mtu yeye kama yeye, na ingekuwa vizuri kama ungemdimu na sio kumpublish kama hivi. Muziki ni biashara mzee. By the way, wewe ni mwanaume alafu unakuwa kama Mange Kimambi. Huyu Chifu Mpalashi alimwandikia kitu kama hiki hapo Wakazi kwamba sawa alichokiandika, lakini angeenda kumwambia Diamond kule dimu. Najua kama mimi na wewe pengine hatufahamu, kwa hiyo tusingejua kile ambacho kinaendelea. Sasa Wakazi yeye kama vile wanasema amemwaga mchele kwenye kuku wengi, na sisi tumefahamu. Lakini kuna Kituno Cook yeye akaja akamjibu akamwambia acha ushamba mzee, angeenda dimu afu watu kama wewe mngepata wapi elimu kama hii alotoa? Saa ingine inabidi tujiongeze, you are the reason most of Tanzanian people are so backward. Yeye akamwambia kwamba kwa kutoa hapo kuna faida kwamba hata mimi na wewe tumelifahamu, kesho na kesho kutwa tunakuwa wasanii, tunaelewa kwamba hatutakiwi kukitumia kitu kama kile pale, au tunatakiwa tusome kacha ya watu wa huko kabla ya kuazima vitu vyao na kuvitumia. Now you know. Bwana huyu anaitwa Ambeazi, yeye akasema nakumbuka video moja, sijui alikuwa Mr Blue amevaa eti kama Hitler, akaweka emoji fulani ya kushangaa na mikono fulani hivi. Hii nimeona mara nyingi African artists doing things in videos and don't obviously know the meaning. Akaweka emoji fulani hivi ya kuchukia kwamba Waafrika wanafanya vitu ambavyo hawajui maana zake, pengine wanawabuguzi watu ambao wameiga kacha yao, hawajui historia ya vile vitu. Mfano mtu kama Hitler ana historia mbovu mbovu fulani hivi, sasa huwezi jua watu wa kule wao wanamchukuliaje. Lakini Wakazi yeye akaja kureply kwa huyu Ambeaz akamwambia yeah, Blue and Qboy Msafi walivaa swastika, ignorance is a problem, kwamba ujinga ndiyo tatizo. E bwana, by the way kuna huyu Almanita One yeye akasema tatizo ni kwa directors, yani wanakopi na kupesti. Ukute katoa kwenye movie moja ya Cowboy akaweka emoji fulani ya kushika kichwa hivi kwamba director alikopi kule bila kuelewa hivi, lakini akaendelea kusema Diamond ukute is not even aware of anything, yeye kazi yake ni kuimba, kwamba Diamond yeye kazi yake ni kuimba, lakini directors ni kazi yake kuweka manjonjo manjonjo kama haya hapo na kuweka maubunifu mbalimbali. Kwa hiyo pengine Diamond Platnumz kwa mujibu wa huyu Almanitawani ana Diamond pengine yeye hana tatizo lolote, ila tatizo litakuwa ni kwa madirekta wao ndo wanatakiwa kufuatilia ile kacha, kuielewa na kufanya mambwembwe yoyote ambayo yanaweza akafanya yakaleta ile positive kwenye ule muziki wake ama nini. Lakini Wakazi akamjibu, inawezekana uko sahihi, ila as artist sisi ndio tunatoa final go ahead ya kazi kutoka, the team should know and do better. Ya kwamba Wakazi amemjibu inawezekana uko sahihi, kwamba analoliongea kwamba pengine director ndo alokosea, ye director alikopi na kupesti, na Diamond yeye kazi yake ilikuwa ni kuimba, hakuwa na umakini wa kitu chochote kile, yeye alikuwa hivyo. Sasa Wakazi anamjibu yawezekana kwa hilo aliloongea yupo sahihi, ila as artist sisi ndio tunatoa final go ahead ya kazi kutoka, kwamba Wakazi na yeye ni msanii, anasema sasa wao ndo kazi yake kutoa go ahead ya kazi kufanyaje, kutoka. Kwa hiyo na the team should know and do better, kwamba sasa kazi ya kufahamu kacha ya wale, kazi ya kuangalia video yako imekaaje, director yeye ameongezea mbwembwe gani. Sasa timu yako inapaswa kufahamu hilo na kulifuatilia kwa umakini vitu ambavyo vinakuwa havijakaa katika negative effect yoyote katika ile kazi yako, na at the end artist ndo naruhusu sasa kazi hii iende wapi? Iende mjini. Kwa hiyo the team should know kwamba timu ya WCB basi yenyewe ilikuwa inatakiwa kufahamu na yenyewe ndo inayotoa go ahead ya kazi kufanyaje, kazi kutoka. E bwana, Wakazi alikuwa ameandika kitu kama hiki hapo, na zile comment ambazo zilikuwa ziko vizuri nikaona nikusogezee zile chache hapa za hao watu watatu ya Almanita, kuna Ambeazi na kuna huyu Chifu Mpalashi kama ulivyoziona hapo. Sasa kwako mtazamaji ambao ulikuwa unaitizama na kuisikiliza video hii, na wewe unaweza ukaniandikia ya kwako katika sehemu ya comment section chini ya video hii ambayo unaitizama, alafu mimi nitapita nazo hapa, au sio? Lakini kabla ya yote nikukumbushe kusubscribe kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yapo chini ya video hii ambayo unaitizama, na kisha utagusa alama ya kengele ili uturn on notification kwamba upate taarifa pindi unapopandisha videos za matukio kama haya katika chaneli hii ya Abelvil TV. Usikose simulizi za kusimua kila weekend, lakini ili uweze kupata kwa urahisi inabidi usubscribe, au sio? Abelvil GZ was here. Till next time, bye bye.